Ni katika kaunti ya Nyamira ndipo kinara wa Azimio Raila Odinga alidokeza kuwa atatoa mwelekeo rasmi kuhusu ripoti ya NADCO Alhamisi wiki hii baada ya kikao na vinara wa Azimio na wajumbe wa muungano huo.
Sisi tutatoa taarifa juu ya hiyo ripoti siku ya Jumatano, yaani kesho kutwa tutakuwa pamoja. Baadaye siku ya Alhamisi tutakuwa na mkutano ya wabunge wote wa Azimio na tutatoa msimamo wetu kama Azimio siku hiyo.
Tetesi kuu ni kuwa ripoti hiyo haikuangazia vilivyo gharama ya maisha, huku Raila akilaumu Rais Ruto kwa ongezeko la gharama ya maisha na kumkashifu kwa kukosa maarifa ya kuongoza taifa.
Iko inaoza pale, kila mahali inaoza, kila mahali wanashika inaoza, inanuka tu. Kwa sababu gani? Laana ya Mwenyezi Mungu. Waliiba wakameza ikakwama kwa koo, na hata haitatoka hapo itatoka hapo, tunangoja tu waanguke chini.
Na baba, hii dialogue wakikataa mambo ya cost of living irudi chini, yaani hata chumvi omonyo, chumvi imepanda bei. Wakikataa, si mnajua ile maandamano ingine Kisii na Nyamira ndio tulitangulia.
Hapa Bomet wanalia, ukienda Mount Kenya wanalia. Sembuse sisi ambao tunaambiwa hatuna shares Kenya hii.
Licha ya kamati ya maridhiano kuundwa kwa minajili ya kupunguza gharama ya maisha haswa, ripoti hiyo imezidi kuibua hisia tofauti. Viongozi wa Azimio wamekinzana vikali kuhusu mapendekezo ya kamati, lakini Odinga sasa anasema muungano huo wa Azimio bado haujaafikiana iwapo watatia sahihi mapendekezo yaliyomo.
Yale vile walifanya kule, bado sisi hatujaketi chini ili tuhalalishe.
Katika mapendekezo yao, na licha ya kukiri kuwa walitofautiana vikali kuhusu gharama ya maisha ambayo Wakenya walikuwa na matumaini yataangaziwa, kamati hiyo ilitoa mapendekezo kadhaa ikiwemo kupunguzwa kwa gharama ya usafiri kwa zaidi ya asilimia 50, tume ya mishahara ya SRC kupunguza marupurupu ya maafisa wa serikali kwa asilimia 30. Aidha, kamati hiyo katika kile kilidai ni kusaidia katika kupunguza gharama ya maisha, walitaka mamlaka ya kawi na petroli nchini EPRA kupunguza ushuru wa kukarabati barabara kwa shilingi 5. Serikali kuu ikitakiwa kuwasilisha rasilimali kwa serikali za kaunti. Mapendekezo ya ripoti ikionekana kuleta gharama zaidi kwa Mkenya. Swala la ukaguzi wa uchaguzi uliopita utahitaji wakaguzi watakaolipwa na Mkenya mtoza ushuru. Kuundwa kwa afisi ya waziri mkuu, afisi ya kiongozi wa upinzani na manaibu wake wawili ni gharama zaidi kwa Mkenya. Aidha, marekebisho hayo ya katiba huenda yakahitaji kura ya maoni, kwani vipengee vingine vya katiba havipaswi kuguzwa pasi na ruhusa ya mwananchi. Kamati hiyo pia imetaka ongezeko la kamati ya kuteua makamishna wa IEBC kutoka 7 hadi 9, Wakenya wakitakiwa kugharamika katika kulipa ongezeko la watu wawili. Suala nyeti likiwa, je, kamati ilifaidi Wakenya ama wanasiasa wachache? Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.